Baba huyo.
Mkwe huyo.
Karibu.
Asante.
Karibu baba.
Hizo ngazi zenu nazo mimi zinanishinda kupanda.
Karibu mwanangu.
Ila kwa kweli.
Karibu.
Begi lenyewe ndio hivyo tena, begi lenyewe limemong'onyoka la zamani hilo.
Karibu baba.
Asante.
Za huko.
Sabi huyo mwanangu sina nyama yupo.
Yupo.
Mwite basi.
We, mwanangu.
Niweke ndani hiyo begi.
Ah, baba.
Ndio mie. Mwanangu, umetoka na kidali wazi. Wow, mwana wale. Kwani mwanangu wewe sina nyama, nyama una. Ila kwa kweli. Mwanangu hata unenepi.
Karibu baba.
Sasa hapo tukae wote tuongee mwana wale.
Tukae wote. Karibu baba.
Hizi ngazi zenu hizi.
Za huko toka hapo.
Mkwe ni njema tu.
Za siku baba.
Ni njema mwanangu, sina nyama.
Eh?
Kwani mwanangu wewe sina nyama kweli. Mbona umebaki mkongoloko utafikiri nini mwanangu?
Eh? Ah, si ndo mwili huu unakuwa nao na ndo nazeeka nao.
Maisha baba.
Au mkwe anakunya.
We, sio kweli.
Tuongee ukweli au mkwe.
Nashangaa nashinda kuchukua mwili wa
Hamna bana.
Wewe mkwe unampeleka peleka wewe.
babake. Aka.
Punguza kuruseli zako na wewe.
Hamna bana baba.
Wewe mkwe wewe. Sasa mwanangu sina nyama. Mimi nimetoka kijijini mwanangu.
Ndio baba. Ah, mzee taratibu. Hivi hizo sigara hujaacha?
Sigara mwanangu nitaacha wapi? Mimi tangu utoto navuta sigara kabla sijazaliwa mwanangu.
Ah, hivi vitu baba vina madhara. Huyu anayekuuzia sigara mwenyewe kaandika don't smoke nini, sijui don't smoke nini, onyo uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako.
Kwa afya yako.
Sasa mbona kiwanda kifungwe?
Kwa jali mwenyewe. Kwanza unaona hii nyumba hii. Hii nyumba si tumepanga.
Ndio.
Umeona, na hii nyumba ina sheria, sio tu nyumba, hichi kijiji chote unavyokiona hapa, huu mtaa yani. Wote una sheria hiyo. Ukivuta sigara hapa ni shida, litakalo kukuta utatuletea matatizo na sisi.
Ni shida. Mama yangu.
Mashariti makali hapa, nyumba za watu.
Mashariti mimi nikuta mimi mkongwe navuta sigara every day. Ninikute nini?
Baba, baba,
Ndio nyumba za watu baba.
Ah, we.
baba, mimi naongea kauli moja.
Miji na wenyewe.
Hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu, umekuja nyumbani kwangu. Kuvuta sigara kwangu hakuna. Utavuta sigara rudi kijijini, kawashe vuta, ukimaliza unarudi tena.
Wewe hapa kwako umepanga una nyumba?
Si ndo nimepanga, lakini siku yangu si nimekodi, nalipa ya kodi.
Baba, mbona unaniwekea masharti makali? Ehe, vipi mambo ya hapa?
Mambo safi tu.
Rudisha kwanza sigara mfukoni.
Hivyo hivyo maisha yanaenda.
Unanikomalia? Unanikomalia wewe.
Rudisha hizo sigara mfukoni.
Vipi kilimo huko?
Kilimo huko kiko vizuri sana, jua kali.
Jua kali.
Jua kali, jua linawaka mpaka kwenye mifuko.
Jua lipo kote babangu.
Linawaka mpaka kwenye maini mama, jua joto mtindo mmoja usiku ulali.
Jua
Haumbu basi. Mama yangu, haumbu basi. Kama wamemwagwa. Kama una neti huko kijijini ndo basi.
malaria nje nje.
Haya.
Mwenzangu we.
Baba anawashaga dawa wakati ili sigara zake zisiwe zinatoa harufu.
Na tuna dawa za asili kule kwetu tunawasha.
Mwe
Ah, labda anawasha sigara zake.
Baada ya sigara na kuna dawa za asili.
mbu wakija wote wanalewa.
Kuna dawa za asili za mchaichai, tunawasha mchaichai.
Unasha chai.
Ah, mchaichai dambu. Sasa wanangu, anyway. Sawa, uvutaji wa sigara ni hatari. Lakini kama ni hatari mimi ndio nishakuwa mzoefu na nishazoea, imekuwa ni chronic.
Ndio baba.
Siku kama sijavuta sigara natetemeka kama nina degedege. Umeona? Lakini anyway, nitatii amri. Nitatii shuruti kabla ya sheria, nitatii sheria bila shuruti.
Kweli?
Ndiyo babangu.
Acha baba.
Hapo utatoboa, utakaa mpaka utakimbia, utachoka mwenyewe.
Zina madhara hizo.
Jicho kama lako sijawahi nimeona mbali.
Ila kwa kweli. Mkwe. Mkwe.
Eh baba.
Niangalie basi mkwe. Ila mkwe akatulia, mkwe ametulia mkwe.
Mtoto katulia.
Mkwe yuko vizuri. Umepata.
Asa baba, mimi naona kama una uchovu vipi, hutaki kuoga, unataka ukoge.
Nionge tena. Sasa jamna mimi nataka nipuyange tu sasa hivi.
Ngoja nikuandalie chochote kitu upate hata ule.
Hapana mkwe. Ah, hiyo nitakula jioni sio sasa hivi tena.
Eh?
Hiyo nitakula jioni.
Sasa hivi.
Mkwe unanipenda. Sasa mkwe ananipenda.
Sasa sipokupenda nampenda nani jamani?
Ananipenda kweli.
Mwanao unajua kuchagua.
Ndini sana mno.
Kama wewe tu.
Sema unakula la duniani mwanangu. Umechagua na mwagilia moyo. Ya, ila kwa kweli. Sasa wanangu, acha nitoke kidogo niangalie mazingira.
Nikusindikize?
Wewe hujachoka kufika tu na kufika mitaa.
Na mwenzangu kwa kienyeji kigunga njia. Nikikaa hapa chini nahisi kama paralyze vile. Mimi mwanajeshi wewe. Yeah.
Kuone na kwa mwanao kule juu.
Hapa nipo tu mazingira humu nende wapi?
Ah, raundi.
Niko round round tu. Nende wapi?
Basi mimi niko narudi ndani.
Mwenyeji we mgeni.
Mimi narudi ndani. Au twende wote?
Namwagia moyo.
Ah, kidogo sio sana.
Yeah, ila bebe nangu. Ah, wewe tulia tulia kama ndani mimi niko humu tu.
Raundi.
Round.
Choo kijabadilika kile kile.
Ah, choo kile kile.
Choo kile kile.
Okay.
Haya, kamwagilie moyo.
Ah, tuondoke.
Mkwe.
Haya bwana, mimi nabaki hapa hapa, nenda napunga punga hewa hapa.
Haya mkwe.
Ah.
Wewe nenda nakuja, eh?
Unaonekana mkwe. Unaonekana mkwe na maji na malinje linje wewe. Na manjonjo wewe mkwe.
Baba naye, yaani kufika na kufika tu kwenda kuzurura.
Ndio maana yake. Sio siwezi kukaa sehemu moja. Mimi nishazoea kule kijijini. Mara niko hapa, mara niko hapa, mara niko kodi kulile.
Kweli lakini unanyosha nyosha miguu.
Ndio maana yake. Haya.
Ah.
Okay, niko round.
Haya, ukirudi basi utakuta vitu vyako.
Ila kwako jamaa. Hapo mkwe unaonekana una malinje linje wewe. Au una fursa za ajabu. Ila kweli.
Hai.
Mko usiniangalie basi kama hivyo na wewe. Ila usiniangalie sana.
Mambo ya misosi misosi.
Ila mko usiniangalie sana yeye. Mwenyewe una wazimu. Ila kwa kweli mkwe.
Baba na wewe.
Mkwe na mkwe.
Wewe baba na wewe.
Jamani mkwe wangu. Okay. Narudi niko round.
Haya baba.
Nipo hapa hapa naangalia naye.
Haya, nyosha nyosha miguu.
Haya mkwe, asante.
Haya baba.
Nichunge mimi tena. Ila kwake. Ni bana bana sivute sigara. Enda kujificha chobingo. Naangalia chobingo najificha napata la duniani. Hizi nyumba na mashariti, sivute sigara. Nimeshazoea utanikataza. Ye, bebe nango. Nitafute sigara nje sigara. Nikataze. Sivute sigara. Natulia chobingo kimya kimya. Kama na masharti yenu huko huko. Niko chobingo kwa raha zangu. Na shida gani? Nyumba na masharti. Unanyima starehe yangu. Bebe nango. Natulia chobingo. Sivute sigara. Sivute sigara na wazee. Ziko ngapi kwanza hizi? Ziko ngapi? Ziko saba, zitanitosha saba ukisho mbaya. Okay. Eti usivute sigara. Usivute sigara. Ubebe nangu. Ye. Nyumba na mashariti. Sasa nimetulia chobingo, tuone ya mashariti. Kama atakuja huku chobingo. Sasa sigara mimi ndo jadi yangu. Niko darasa la pili navuta sigara. Vipi? Kijijini huko Msanga ngongele visiga kwa vivi kwa raha zangu. What it is my friend? Niko chobingo. Usivute sigara. Usivute sigara. Wewe ndio ulifundisha sigara. Waambie basi TCCL wafunge kampuni, wafunge kiwanda. Waambie kampuni ya sigara wafunge kama wanaweza. Sasa nimeandika sigara, utumiaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Nyie mbona mnazidi kuzalisha? Mnatutakia mema kweli? Sasa unanionya mimi nisivute sigara kwa ajili ya afya yangu, kiwanda kinazidi kuzalisha. Yeah, bebe nango. What is it? Sigara yangu tena imezima. Hiyo ni kibiriti. One. Jamani, si nimekuweka hapa kibiriti changu kiko wapi jamani? Jamani. Mbona sasa ndo ameshaanza jamani? Kuna ndo wale kuchukua. Kwa kweli. Baba. Kweli hapo safi. Sasa nipa kibiriti nani? Nashangaa kibiriti nimeweka pembeni hapa. Sikioni mara nimepewa na mtu. Mtu mwenyewe nakipokea mara simuoni. He, ndo mauzauza ameanza. Uvutaji wa sigara ndo shida duniani, ni hatari kwa afya yako. Uvutaji wa sigara ni balaa na nyumba ina masharti. Sasa huko nimejificha kwenye vichaka huko. Masharti yanakujaje? Mtu ananipa kibiriti na mwangalia simuoni. Nani kanitia singi? Nani kwani? Jamani. Hata ananitia singi bila sababu jamani nani? Ha! Itakuwa mawengi ya sigara hii. Hii sigara imekuwa kama bange. Imekuwaje kwenye sport hizi ni stop. Imekuwa kama bange. Naona kabisa bichwa limeenda hivi kama kuna mtu kanitia singi hivi. Kweli ushaanza uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, ndio ishaanza sasa naona. Hauna masharti yenyewe. Hii sigara imekuwa kama bange. Imekuwa kama bange. Mitoa misingi bibi ya sababu. Wewe nani tena wewe? Mbona hivyo ni afisa? Na kwani wewe nani kwani?
Wewe nani kwani? Hebu niache masikio langu uone wewe nani jamani? Huyu kwani nani? Yeah, mama yangu. Mama wewe. Mama yangu. Mama wewe. Mama yangu. Mama yangu, mtoto sigara mbaya.
Eti kiwanda kifungwe, serikali itapata wapi mapato?